Au jamaa anataka ule msamaha wake uwe wa kweli. Niusikilize na nina swali kwake ni.
Sawa.
Muulize.
Ule msamaha ulikuwa wa kweli au wa jambo letu la juzi?
Yes, of course, ile ilikuwa ni kweli na nili na mshikaji
Na mko fresh. Mshikaji mmeyamaliza. Maana nyinyi vijana wetu bana, hatutaki mambo yaendelee sana.
Kabisa.
Ile haikuwa sawa kabisa kwa upande mmoja ama mwingine.
Yeah, yes.
Na regret, haikuwa kitu poa, sio mfano wa kuigwa. I'm really sorry kwa Emmanuel, Mr. President, chama wa Tanzania wote kwa ujumla.
Sure.
Mimi kijana wenu tu, sina noma.
Hello?
Halo?
MBASHA.
Naam mheshimiwa.
Ehe, niambie.
Salama, pole na kazi.
Safi, niko live hapa XXL na niko na Adam.
Umesema huko?
Niko live XXL hapa, niko na ADAM MCHOMVU na wengineo hapa, Kennedy. Sasa lile tukio la juzi nilitaka kila mmoja anawe abwage moyo hapa, niwasikilize live kwamba vijana mmekosea na mnakwendaje mbele. Ndio.
Okay, sawa sawa mheshimiwa.
Ndio.
Ndio nakusikiliza.
Adam ameshasema yeye ameomba samahani na yuko tayari kushusha moyo wake, tulikoseana twende mbele. Wewe unasemaje?
Asante, asante baba, nashukuru sana mheshimiwa. Mimi ninachokisema binafsi, Bwana Adamu nimemsamehe kutoka moyoni na msamaha wake aliyouomba kwangu mimi nimeupokea. Kwa hiyo sina kinyongo naye, sina tatizo na msamaha niliupitisha tangu siku ile usiku. Nitumie nafasi hii ndogo chache kuwaomba radhi wa Tanzania wote na chama kwa ujumla na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kile ambacho kimetokea.
Ndio.
Kwa hiyo ninaomba samahani kwa wote. Mungu awabariki na wapenda sana, tuko pamoja sana. Nawapenda wote, hata Adamu nampenda na anajua nampenda.
Viva Tanzania, viva Tanzania.
Amen. Amen. Amen.
Viva Tanzania.
Sasa kama unafuatilia na mimi niko hapa pia kwa niaba ya serikali
Yeah.
Ndio mheshimiwa.
kusema ninyi wote ni vijana wetu.
Ni kweli.
Tunapenda sana kuendeleza sanaa na wote tunaheshimu vipaji vyenu.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya Watanzania tumewasamehe, lakini liwe fundisho la kuheshimu
Ndio.
Nice.
Watanzania kwenye shughuli kama zile.
Nice, nice.
Yes, yes.
Nashukuru mheshimiwa.
Haya, asante sana.